Gashuhe, kwako.
Asante Hadia, niko hapa katika eneo bunge la Nakuru Magharibi hapa jijini Nakuru, ambapo niko na wakazi ambao tunaweza tukasikia maoni yao kuhusu kuteuliwa kwa Profesa Abraham Kithure Kindiki kama naibu rais, kuchukua nafasi hiyo kutoka kwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye aliweza kung'atuliwa na bunge la kitaifa na pia bunge la seneti hapo jana. Na sasa niweze kuchukua maoni kutoka kwa baadhi ya wakazi hapa, tukianza na wewe, tueleze maoni yako kuhusu kuteuliwa kwa Profesa Kithure Kindiki ni yapi?
Kwa maoni yangu, kwa kuchaguliwa kwa Kithure Kindiki, Profesa Kithure Kindiki, mi naona hakuna kitu anaweza badilisha, kwa sababu kama idara ya security imemshinda, inakuaje deputy president ndiye ataweza?
Lakini tumeona kwamba amekuwa akiweza kufanya operesheni hapa na pale za kiusalama. Pengine ni wapi unaona pengine amekuwa na dosari?
Yeye? Kuna mahali kwingi nimesikia wakora wanakuja wanavamia, kama upande wa Kilifi huko Mombasa, upande wa huko Northeastern, lakini hajafanya kazi vizuri sana kama wakati Matiang'i alikuwa kwa hiyo kiti alifanya kazi mzuri.
Unaona kama kwamba ataweza kufanya kazi kama ofisi ya naibu rais? Unajua kwamba zile ni kazi mbili tofauti.
Hiyo kazi inaweza kuwa ngumu kwake. Kwa sababu gani? Kithure Kindiki, Profesa Kithure Kindiki ni mtu mpole sana, ana maneno. Akiona kitu mbaya yenye inatendeka hawezi uliza William Ruto, kwa sababu William Ruto amechagua hiyo Kindiki kwa sababu Kindiki hakuna maswali anamuuliza, ni mtu alichagua, anachagua mtu ambaye anakalia.
Okay, asante sana. Hayo ni maoni ya mkazi mmoja hapa. Tuweze kupata maoni ya mwingine hapa. Jina lako?
Kwa majina naitwa Jaom kutoka Kaptembwa. Mimi ni mkaji ya Nakuru. Kwa hii swala ya Kindiki ikuwe Deputy Vice President, hiyo kitu imenifurahisha sana kama mkaaji ya Nakuru. Number one, former deputy Riggy G alikuwa na mambo mingi sana. Ukabila aliweka mbele. Sisi kama watu Nakuru tunatoka Nyanza, tunafanya kazi hapa, tunakaa hapa, anasema usiguse mlima. Sasa kama usiguse mlima, sasa sisi nani itakuwa anatetea sisi?
Na unaona kwamba naibu mwenye ameteuliwa kama ataweza kufanya kazi ile kwa njia ambayo inafaa?
Huyo ni profesa, huyo atafanya kazi vizuri. Kwa saa kazi ya security huko West Pokot amefanya vizuri, Turkana mpaka hiyo mambo ya nini kuiba ng'ombe, kuiba nini imerudi chini. Watu wa saba hata juzi waliingia police station kuvamia. Polisi ilishinda hawa juu hii security imewekwa vizuri hii Kenya. Unaona? Sasa mimi Kindiki atafanya kazi vizuri, na Kindiki huwezi jua ni kabila gani. Hawezi ongea tofauti na English na Kiswahili. Huyo ndio Mkenya kamili, anafanyia national unity mambo yote.
Asante sana. Tuweze kupata maoni ya mwingine hapa. Ehe, anza na jina lako rasmi.
Okay, kwa majina mi naitwa Bernard Odhiambo. Mimi ni mkaaji wa Kaptembwa. Lakini kwa maoni yangu, kwa upande ya naibu ya rais, mimi kama ingekuwa ukabila yoyote, kwa maoni yangu mimi ningependelea sana kama tungeweza pata mtu kama Matiang'i. Huyo Matiang'i ndio niliona kama anaweza faa kwa hiyo nafasi kabisa, kwa sababu ye ndio mwanaume imara kabisa, ye atishwi.
Na pengine kwa sasa mwenye ameteuliwa ni Profesa Kithure Kindiki, maoni yako ni yapi kuhusu uteuzi wake?
Ndio. Kwa maoni yangu, those hatujaona, siwezi jaji mtu kabla hajapewa hiyo nafasi ya kufanya kazi. Inabidi sasa, kwa maoni yangu, kwa sababu sisi wa Kenya, kama atachaguliwa kukaa kwa hiyo nafasi ya kiti ya naibu ya rais, wacha achaguliwe na tupe nafasi tumuone vile atafanya hiyo kazi, ndio sisi wa Kenya tuanze kulalamika kama akifanya vibaya ama kama hiyo kazi imemshinda yeye, sisi wa Kenya tutalalamika. Lakini kama atatenda vizuri, Tutampongeza yeye.
Asante sana. Mkenya mwingine hapa, tueleze jina lako na maoni yako, na tafadhali toa kofia ili Wakenya waweze kukuona.
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Omosh Poa. Mimi ni kiongozi wa kisiasa katika eneo hili la Nakuru County. Okay, Kenya tunataka sisi ni service delivery. Wakati Gachagua ametolewa, Kindiki ameletwa, Kenya sisi tunataka kama raia wa chini ni service delivery. Na ukiangalia mtu kama Kithure Kindiki wakati alikuwa minister for internal, yeye ndiye alikuwa mstari wa mbele kuua vijana wenye walikuwa wakiandamana wakitaka haki yao ifanyike. Kama yeye mwenyewe alishindwa kuwajibika, tujue ni nani aliua nani. Sasa ni nini atafanya kama deputy president wa Kenya hii? Hatutaki watu incompetent. In fact Kithure Kindiki ni mmoja ya wale watu incompetent, wale watu wenye hawatafanya service delivery kwa nchi hii. So Kenya, mimi naomba wabunge wafanye hivi, kama watafanyia Wakenya kazi vile walifanya kazi masaa yao yote kung'oa Gachagua, itakuwa ni kitu vizuri sana. Lakini mtu kama Kindiki kuletewa ati ndio anakuwa deputy president kwa hii nation, vita haijaisha, ndio imeanza. Mpaka Kindiki atatuambia wenye aliua ni nani, atawalipa na waliuliwa na kina nani.
Haya, hayo ni maoni yako binafsi, sio maoni yetu. Sasa tupate maoni ya Mkenya mwingine. Haya, tuanze na wewe. Maoni yako ni yapi?
Kwa majina yangu ni Evans Nyandiri Omboga, mimi ni mkaaji wa Ronda, ile mnasikianga inaitwa Runda. Sasa si Ronda ni Runda. Tunaishi Runda, hatuishi Ronda.
Sawa, maoni yako ni yapi kuhusu Kindiki?
Okay, sasa maoni yangu kulingana na Kindiki, Kindiki atuambie hesabu ya watu walikufa. Secondary, Tana River vita iko. Unawezaje kuchukuliwa ukuwe makamu wa rais na vita inaendelea huko chini na wanajeshi hawafai kuendelea hiyo? Weka aka Matiang'i ndio kama Ruto anataka hii malize, atafute Matiang'i. Matiang'i alikuwa anaongea kitu na inafanyikia mara hiyo hiyo. Hatutaki mtu mwanaume ongea base. Sema sitaki kuona hiyo vita.
Sasa tuanze kupata maoni ya mwingine hapa. Ehe, haya, jina lako mzee? Msonge kidogo hapa. Haya.
Mimi ni Manyanya, mkaaji wa hapa bunge la Manyatta. Ile kitu yenye mimi nasema kwa hii serikali yote ya Kenya Kwanza, kwangu mimi, maoni yangu, hakuna kitu yenye nitaweza sema wananifanyia kitu kizuri, kwa sababu sioni hata hii serikali yote hakuna kitu yenye inafanya. Maoni yangu.
Pengine unajua kuna wale ambao walikuwa wanapendekezwa kama wale ambao wangechukua nafasi ya naibu rais, ikiwemo ni Profesa Kithure Kindiki ambaye kwa sasa ndiye ameteuliwa. Unaona utendakazi wake utakuwa vipi, kwa sababu amekuwa akishikilia nafasi tofauti na pia yeye ni mhadhiri?
Maoni yangu mimi sioni kitu kizuri kwa hii serikali yote. Kwa hivyo mi nawaongoja 2027 wang'oe wote waende nyumbani.
Sasa karibu niweze kuzungumza na mzee mwenzangu hapa. Tueleze maoni yako. Unaunga mkono kuteuliwa kwa naibu rais, kuteuliwa kwa Kithure Kindiki kama naibu rais?
Kwa majina naitwa George Nyaberi, mimi ni mkazi wa Nakuru. Kwanza ningependa kupongeza rais kwa kumteua Kithure Kindiki, maanake hiyo nafasi tangu mwanzo ilikuwa yake, ingawaje tuko kwenye siasa, lakini hatujui kile kilichoendelea, lakini tunafurahia kwanza kwa sababu kwanza Kithure Kindiki hiyo kazi ambayo amepewa kama msimamizi wa security ameonyesha kwamba yeye ni performer, mtu ambao ana uwezo wa kufanya kazi yake. Tukiingia kisiasa, Kithure Kindiki yeye ndio mtu alitengeneza chama kilichoondoka uongozini, lakini baadaye vile siasa tunavyoelewa siasa ya Kenya, kila siku wa Kenya tukiamuka tunaenda siasa, hata tunasahau majukumu yetu kama Wakenya.
Correct.
Kitu ya kwanza tumpe mtu nafasi afanye kazi yake. Tukiona kwamba akufanya kazi yake, tuna ruksa ya kumwondoa kwenye uongozi kupitia kwa kura. Lakini mambo mengi tunapiga kelele haitatusaidia chochote. Swali nyingine,
Pengine unaona ni kama ataweza kufanya kazi, ataweza kuwa na uhusiano mwema na rais, ukilinganisha na uhusiano ambao Rigathi Gachagua ameweza kuwa nao na Rais William Ruto?
kama tunaweza rudi nyuma ya historia, kuna wakati mmoja, wakati siasa za chama kilichoondoka uongozini cha Uhuru Kenyatta, wakiwa Bomet pale, huyu ambaye ni rais sasa hivi alisema huyu mtu ambaye anaitwa Kindiki tunamleta kwenu kwa sababu tunamchunguza.
Na kweli naona kama ndoto ya Kindiki imetimia kwamba yeye ni namba 2 katika nchi yetu, na ule ni mtu mpole, mtu ambao ana maono na mtu ambao hana kelele. Kwa hivyo hii kile ambacho tunaomba kama Wakenya, tunataka watu ambao wanafanya kazi watutelee kazi kama wananchi ili tuweze kuona matunda yake.
Shukran sana. Tuweze kupata sauti ya mama hapa. Maoni yako ni yapi kuhusu naibu aliyeteuliwa kuwa naibu rais Profesa Kithure Kindiki?
Maoni yangu ya kwanza, mi naitwa Nancy Mbai.
Anza na jina.
Maoni yangu ya kwanza, tumeona hii uongozi walipoingia kwa uongozi mara ya kwanza, William Ruto aliweza kumchekua mara ya kwanza ilikuwa huyu Kindiki, na tukaona akabadilisha akaweka nani huyu Gachagua. Sasa ndio sisi wa Kenya tunajiuliza ni nini imekula ingine hapo hapo katikati kwa hii miaka 2. Sasa ameona Gachagua hafai, Kindiki ndio anafaa. Hii hatujafurahia kama sisi wananchi wa Kenya. Sisi wananchi wa Kenya tulikuwa tunataka wamalize miaka 5 kisheria. 2027 wote tunawang'oa, plus hao wabunge. Kwanza hao wabunge ndio wametuzamisha hii nchi kwa shima ambayo saa hii tuko, shida ambayo wananchi wa Kenya tunapitia saa hii. Lingine naweza sema kukonganisha Mount Kenya, mtu wa kwanza ni huyu Samoei wa Ruto, sababu kama hii kiti angelikuwa anataka kubadilisha ama achekue mtu, angechekua mtu kutoka kaunti ingine, sio airudishe Mount Kenya. Wanasema Gachagua alikuwa mkabila. Sasa Gachagua na Ruto nani mkabila? Si ni Ruto? Maana yeye ndiye anakonganisha, tayari ashakonganisha hawa watu. Hawa watu wote ni wa Mount Kenya. Sema.
Asante sana. Hayo ni maoni ya baadhi ya wakazi hapa. Hisia mseto, kuna wale ambao wanaunga mkono kuteuliwa kwa Profesa Kithure Kindiki kama naibu rais. Kuna wale pia ambao wanapinga, lakini kwa sasa ni kuangalia kama iwapo Profesa Abraham Kithure Kindiki ataweza kutekeleza wajibu wake kama wakazi ama Wakenya wanavyotarajia. Kwako Hadia.
Asante Ken Gachuhi kutuletea maoni moja kwa moja kutoka kwenye jiji la Nakuru, tukiwa tunapata maoni hayo. Na tupate maoni ya wakazi wa Nyeri. Sijui maoni yao ni yapi kuhusiana na uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki kama naibu rais mteule na vile vile mchakato uliotamatika hapo jana kwenye bunge la Seneti uliosababisha kuondolewa afisini kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua.